Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa.
Tunaye hapa chini.
Alikuwa anaenda wapi?
Akaniambia anazunguka tu hivi anarudi. Saa venye nilimuuliza kwani shida ni nini, akaniambia kuna stress. Na hiyo stress yenye ako nayo sioni kama tutakutana naye siku. Alikuwa anatembea tuna tukakutana.
Mlikutana naye kwa msitu huko?
Mm.
Sasa
Nikamuuliza ulikuwa unaenda wapi?
Hakuambia penye alikuwa anaenda.
Akaniambia tu mimi hapa penye niko naona ni kama mwisho wa maisha yangu.
Hizi ni hizi vitu za kazi uweke.
Bro, mi hatuna ubana. Sisi nataka tulie tu kidogo tu. Tulie tu kidogo. So umesema bibi yako ako anakuja. So tulia kidogo tu ni bibi yako. Usikuwe na pressure. Hatuna ubaya na wewe bro. Eh.
Lakini mngetoka mngojee huko nje.
Si ni bibi yako? Mbona tumungoje nje? Tunataka tuone huyo bibi yako. Nataka tuone bibi yako.
Hauna mic ndio hii niko na mic na nishi.
Nani ako nayo? Niko na joto sana.
Ngapi na hatujui masaa anakuja.
Hakuambia waliaweza.
Akawa ameenda kwa mtu wake mwingine.
You made a good wife. Watu msidhani ni ya beki nimebebea beki, hii ni yangu ya kazi. Unajua mafans wangu wataanza kusema oh, Kito na bebeanga vitu za kazi hapa. Ziko hapa ndani. Na kama hii ni yako usinichome.
Nani huko?
Bibi yako akuje, tukae chini, tuongeleshane. Sisi tunataka tu kumjua tujue ni nani. Vitu zingine bro ni za mbona unapingana? Tutakaa tu hapa.
Unajua sisi tujakuja hapa tuko ubaya. Sisi ni simu imetuleta hapa. Ni mtu tunatafuta na hiyo nini imetuleta kwa hii nyumba yako.
Hatuna ubaya, unaona?
Hizi kamera nizo nashindwa ni za nini mnani record.
Sasa kamera unaongelea kamera ni ya nini?
Kamera hiyo mambo yake tu ni tofauti.
Umeoa msichana wa 18 years? Umeoa msichana wa 18 years? Ako aje?
Ni urafiki tu ama ni ndoa?
Mko na mtoto?
Oh, ni ndoa.
Mko na mtoto?
Mtoto ndio tunatafuta.
Ndio mnatafuta.
Nyumba yako kuna mtu ako kwa mlango wa nyumba.
Wewe nani sister yako?
Hapana, huyo ndio bibi yangu.
Huyu ndio bibi yako?
Wa.
Huyu ni bibi yako?
Eh,
Msichana, habari yako? Kuja hapa. Kuja kidogo. Umesema bibi yako anaitwa nani?
Eunice.
Kuja hapa msichana. Simama hapa tulingane, juu naona ukiwa mfupi sana. Simama hapa ndo tulingane tuongeleshe. Na habari yako? Unaitwa nani?
Sasa tupige story na wewe kidogo. Kuna mzee wako tunapiga story kidogo.
Nikikuuliza swali nijibu, nijibu kabisa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Prince.
Bro, unaitwa nani wewe?
Eunice.
Eunice Prince katoka wapi?
Hiyo ni jina yangu ya pili.
Oh, Eunice Prince. Prince ni jina ya demu ama ni ya boy?
Hiyo inakuanga balanced.
Ati Prince.
Balance.
Inakuanga balanced.
Prince.
Prince. So tunauliza swali hapa hivi, huyu ni nani kwako?
Huyu ni husband wangu.
Ni bwana yako? Uko na miaka ngapi?
18.
Ih.
Wewe unasoma ama ulimaliza?
Unasoma ama ulimaliza shule?
Nilimaliza.
Ulimaliza kumaliza ama uliacha?
Nilimaliza.
Form university.
Ulimaliza mwaka gani? Ulimaliza mwaka gani?
Nilimaliza 2024.
2024.
Last year.
Primary, high school.
Primary, high school.
High school.
High school. Ulimaliza 2024. Wazazi wako wanajua uko huku? Wanajua uko na sema ukweli.
Ndio wanajua.
Wanajua?
Ndio.
Sawa. Mmekaa na huyu za muda upi sasa?
Kuanzia tu jana peke yake.
Kuanzia mmekaa na huyu kuanzia muda upi saa hii mpaka saa hii? Mmekaa naye miaka ngapi?
Kanisa mwaka 2.
Mmekaa naye miaka 2.
Huyu jamaa anadanganya. Kama huyu alimaliza shule 2024 ya juu.
Mwaka moja.
Mmekaa naye mwaka mmoja. Si venye ulimaliza shule mkakaa naye.
Na muulizia nini bibi yangu maswali?
Mimi ndo nauliza maswali, sikuulizi wewe. So umesema bibi yako anakuja?
Hapana, mfai kuuliza bibi.
Ah, wacha mimi niulize bibi yako maswali. Unataka kuniwekea hiyo? Niwekee. Niwekee.
Chief Inspector.
Chief Inspector. Sasa nikupenda kuuliza swali. Mumekaa na huyu mwaka mmoja. Mko na mtoto?
La.
Hamna mtoto, mnatafuta?
Ndio.
Mnatafutia tu hapa ndani? Mnatafutia wapi? Ha?
Si ni hapo tu.
Hapo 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 chini tu.
Kwani unatafutia wapi? Wewe na wewe.
Hapo chini.
Mtoto ametafuta.
Sasa mimi nataka nikuulize maswali polepole. Uko na marafiki wangapi? Simu yako iko wapi?
Simu tunashare.
Mnashare naye. So simu yako, simu iko wapi sasa?
Simu. Nilimwachia.
Ulimwachia. Uko na marafiki wangapi? Wasichana hivi.
Rafiki tu mmoja mwenye naamini kabisa.
Mgani huyo? Nihesabie marafiki wenye uko na wao majina. Wasichana.
Niko na Precious.
Precious, Shiro, Sheila,
Shiro. Sheila. Na Keila.
Na Keila.
Hizo majina zinaendana na Sheila.
Precious, Shiko, Shiro, Sheila na Keila.
Hata Sheila anaitwa Shiro bado. Anaitwa Shiro nyumbani.
Ni kama walipanga kwa alphabeti.
Anaitwa Shiro. Sasa nakupenda kuulize kwao marafiki wote unajua penye wako?
Ndio.
Haya, sasa Shiro ako wapi?
Shiro. Tulikuwa na yeye wiki mbili imepita.
Shiro ndo nani, ndo Sheila ama Shiro ndo nani?
Shiro ni mwingine, Sheila ni mwingine.
Oh, Shiro ni mwingine, Sheila ni mwingine.
Mwenye ametaja.
Oh, Shiro. Unasema Shiro mara ya mwisho mlikuwa na yeye lini?
Ilikuwa saa to.
Saa to mlikuwa na yeye, ndo mlikuwa na Shiro. Unajua kwao?
Eh, najua kwao.
Kwao ni wapi?
Kwao ni I think hapa hivi.
You think ama ni hapo?
You think ama you know?
Eh? You think ama ni hapo? Kwa kina Shiro ni wapi?
Ni hapo hivi.
Na mbona mnauliza uliza bibi yangu maswali mengi hivi?
Bro, unajua wewe sasa tunaweza kushika tuende na wewe. Unaona wewe uko na mtoto mdogo hapa umeoa na unasema ati nini? Unajua tunaweza enda na wewe.
Nataka bibi yangu ndio huyu, kama mnataka muende na yeye.
Hapana, waacha kutunini huyu tunaweza amua tuende na wewe vibropa sana.
Mlikuwa mnaulizia
Naweza enda na nikurudie. Wewe uko na mtoto mdogo hapo wewe. Huyu wewe huwezi ona wewe ni mtoto mdogo kwa huyu.
Huyu ni bibi yangu, hata mfai kumuuliza maswali, mlikuwa mnaulizia wakina.
Haya basi, sasa wacha mimi nimalize. Haya, Precious mlikuwa naye mara ya mwisho lini?
Precious alikuja hapa on Monday. Kuja tu kututembelea na
juzi. Leo ni Wednesday. So alikuwa hapa juzi. Juzi ndo jana, ndo Gracious. Haya, Sheila.
Sheila naye tulikuwa tunaye kwa barabara.
Lini?
Tulikutana naye on Tuesday.
Ni Sheila mgani? Hebu nikuulize. Niko na picha ya Sheila hapa. Nataka nikuulize kama ni huyu Sheila ama sio huyu. Kwa sababu niko na picha ya Sheila hapa. Na usinidanganye, ukinidanganya mimi ni mbaya. Ukinidanganya mimi ni mbaya nani? Jaribu tu kunidanganya mimi ni mbaya. Nataka tu niambie uko hata bwana akiwa hapa. Ndakupeleka mbio sana. Huyu.
Usiongeleze bibi yangu sana.
Mwambie mtoto ni wa nani? Saa hii saa hii, mwambie mtoto ni wa nani asikuulizi tena.
Huyu.
Ah, wewe hebu niachilie. Niachilie.
Huyu msichana. Mlikuwa naye mara ya mwisho lini?
Tulikuwa naye Tuesday.
Mlikuwa na ya hiyo Tuesday gani? Jana ama hiyo ingine?
Hiyo ingine.
Akifanya nini?
Tulikutana tu naye hapa chini.
Alikuwa anaenda wapi?
Akaniambia anazunguka tu hivi anarudi. Sasa venye nilimuuliza kwani shida ni nini, akaniambia ako na stress. Na hiyo stress yenye ako nayo sioni kama tutakutana naye siku ya.
Akona stress gani? Wewe unajua akona.
Alikwambia ako na stress gani?
Ako na stress. Kuna venye yani walikuwa na interact na kijana mwingine kwa barabara. Sasa hiyo stress na akaiweka kwa moyo, akasema anaweza fanya kitu ingine kwa maisha yake ama apotee.
Hivyo ndo alikwambia.
Sasa nikamuuliza utapoteaje? Na bado tu Mungu amekulindia uko na life. Akaniambiaje? We tulia. Mimi amtaniona siku ingine tena.
Hivyo ndo alikwambia.
Akaniambia bye, na mimi nikamwambia sawa.
Hivyo ndo Sheila alikwambia na akaenda.
Na hadi naweza kuonyesha penye tulikuwa na yeye.
Hadi mahali mlikuwa na yeye. Mbona huku okay, ni sawa. Pia umejiongelesha. Na Sheila ni mwanafunzi na wewe si mwanafunzi. Mlijuana aje na Sheila?
Yani alikuwa, yani mimi nilikuwa mbele yake. Yeye alikuwa form 3 na mimi niko form 4.
Mlikuwa mnasoma shule moja?
Eh.
So umemaliza shule?
Eh, mimi nimemaliza.
So venye alikuambia wewe kutaka kumuuliza sana mbona anaenda kujifanya hivyo, na before that ulikuwa unajua Sheila ako na wazazi ama haukuwa unajua?
Mimi nilikuwa najua juu venye tulikuwa na interact na yeye kwa masomo. Kuna venye tulikuwa tunasaidiana, sometimes namuuliza venye anaishi huko nyumbani, ananiambia ako sawa, ako na wazazi.
Lakini hukuwahi ona wazazi wake?
Eh, sijaiwaona.
Maybe kuna swali unaweza muuliza Mama Sheila, kwa sababu mimi hivyo ndo maswali yangu specific Muulize tu, ongea tu na sababu.
nime swali. Eunice.
Yes.
Unajua umesema hujui mama ya Sheila, si ndio?
Ndio.
Mimi ndio mama Sheila.
Sheila alitoroka 2 weeks ago, almost 3 weeks. Unajua hivyo? So mi natafuta Sheila. Ndio maana ni hii simu tumetrack hii simu imetuleta mpaka hapa. Sasa naweza kuomba, unaweza tupeleka kwenye mwisho uliona Sheila?
Ndio, tunaweza enda.
Na sasa venye wakati wa mwisho venye mlikuwa na yeye alikuwa sawa kabisa kabisa, ama alikuwa anakaa tu?
Yani alikuwa anakaa tu mtu mwenye ako na hasira.
Hasira, hasira.
Na msiulize bibi yangu maswali. Si mlikuwa mnataka kujua mahali huyo.
Cheki, Please usinivuruge mimi.
Aki babe, tulia, aki babe, tulia, tumalizie.
Tafadhali, wacha tu nimuulize.
Tulia.
Ninaumia kama mzazi, mtoto wangu amepotea. Unajua hivyo Kevo? Sheila ni msichana wangu.
Aki hata wakikuwa wako.
Unaona?
Utafanyaje?
Ni yeye natafuta. Actually hata hawa wamekuja kunisaidia kutafuta. Unaona, wacha kama wako kuambia ukweli ni hivyo. Tunatafuta Sheila. Unaona, tumeripoti kwanza. Kwa hivyo unaona ndio maana tumekuja hadi na evidence ndio tuoneshe Sheila yu.
Huyo Sheila yuko huku.
Unaona? Kwa hivyo msifurie.
Huyu ni bibi yangu ako huku.
Si ametuambia kwenye Sheila tunaweza mtoa.
Kama anajua mahali yako anaweza enda awapeleke mahali yako.
Wacha akuja tupeleke.
Huku Sheila yuko huku.
Utajitolea utupeleke?
Sawa.
Ni mbali na hapa?
Sio mbali sana.
Na mmekuwa na urafiki for how long na yeye?
Karibu 4 years.
4 years. Na mbona sijawahi kujua, hajai niambia kitu yoyote kukuhusu wewe?
Ni venye sikuwa najua, yani ako na
Ama mlikuwa wewe mlikuwa nini marafiki wa mbali mbali? Sawa basi, wewe usikuwe na wasi. Wewe utuoneshe tu kwenye Sheila yuko, kwenye mlionana dakika ya mwisho, alafu si tunawaachilia. Hatutaki mambo mengi na nyinyi.
Okay, na tumeona kuwa hiyo simu mkiwa na Sheila, kuna siku hiyo simu imepigwa sana mkaongea 15 minutes. Hizo 15 mlikuwa mna discuss nini na yeye?
Sheila alikuwa ananiuliza, ananiambia mambo ya kujinyonga ama ajiteke nyara. Na mimi nikamweleza.
Hivyo ndo alikuwa anaongea kwa simu.
Nikamweleza usijiteke nyara juu we bado mtoto, endelea kusoma juu mimi nimeshamaliza shule, nimeoleka. Pia we pambana uoleke. Akaniambia aje, hiyo usijali nayo, mimi simalizi shule na mi karibu hivi na hepa shule. Na Sheila vile vile hakuwa anakuja shule sana sana. Saa zingine huwa anajificha. Pale pale ambapo tulikuwa naongelea.
Hakuanga anakuja shule?
Hakuwa anafika saa zingine. Hadi register inaonyesha hakuwa anafika kila siku. Pale ambapo tulikuwa naongelea on Tuesday, hapo hapo ndio ambapo alikuwa anajificha.
Alianza kuji. But si alipotea ilikuanga Monday ama Tuesday? Ilikuanga Monday ndo nikumbuka nikiroll hiyo video nikaambia mafans another week with a very sad story. I think it was on a Monday. Tukiwa na nani? Tukiwa na Sarah. Ilikuwa Monday. So kumaanisha sasa alikuja akakuwa na huyo hiyo Tuesday. Umenielewa? And I think it was the same same Monday yenyewe ndo tulianzanga kumtafuta. Ndo location ikasoma kwa simu pale, ndo tukapata simu. So ni kama alitoka huko hiyo Monday akakuja huko hiyo Tuesday sasa. What do you think? Zinaweza kuwa hivyo mamake Sheila?
Inaweza kuwa hivyo.
Yeah, it was on a Monday. So please, sisi tunataka tu bros, umeona sasa?
Fanyani hivi, endeni mtafute sehemu, mwambie anaonyesha mahali yako.
Sasa tunaenda naye ama hatuendi na yeye? Ati sasa endeni. Ati sasa endeni mumtafute basi. So tunaenda naye ama hatuendi na yeye huyu?
Ai, Siwezi nikawapea ruhusa muende na bibi yangu.
Umetupea ruhusa?
Na sasa bros ya amesema anaenda tu kutuonyesha. Wewe umeona kama kuna kitu mbaya hapa?
Cheki, hakuna mimi, hebu niamini mimi, hawatafanya kitu yoyote.
Aende tu atuonyeshe kwenye walikuwa.
Niamini mimi, atuoneshe tu.
Pahali kwa barabara, mahali kuna nini? Yaani kuna kaaje?
Yaani ni kama kulikuwa na forest hii kando.
Msitu, alikuwa karibu na msitu. Mlipatana hapo? Alikuita mpatane hapo ama wewe ndio ulimkuta hapo?
Yaani tulikuwa tuna, yani alikuwa anatembea tukakutana.
Mlikutana naye kwa msitu huko? Sasa
Nikamuuliza ulikuwa unaenda wapi?
Hakuambia penye alikuwa anaenda.
Akaniambia tu mimi hapa penye niko naona ni kama mwisho wa maisha yangu.
Mama Sheila, tufanye aje? Na hiyo sasa ni wiki imepita. Kama ilikuwa Tuesday nyingine leo ni Wednesday, ni wiki moja na siku moja.
Aende tu atuoneshe.
Bro, tunaweza fanya bro, acha tuende naye atuonyeshe.
Hatuna ubaya.
Ukitaka pia unaweza tuwakamba.
Tunaweza enda wote.
Tuwezi kataa. Hatuna ubaya.
Tunaweza enda basi.
Twende saa hii.
Tuende pamoja.
Lakini bro, ama wewe unajua nini kuhusu story ya huyu? Huyu msichana unamjua?
Mimi msichana namjua, lakini hakuna story ingine yoyote yenye najua.
Umewahi muona pia wewe? Huyo si huyu, huyo Sheila. Unamjua?
Sheila, huyo Sheila.
Umjui wewe?
Hapana.
Kwa wewe umjui. Ndugu yangu ma team, tufanyaje watu wangu nyinyi? Nyinyi wenye mnaona tufanyaje? Kama tu mtu ako na kitu tuweze kujua venye tunaweza fanya. Cause location ilituridi hapa. Na hiyo location venye imetuleta hapo, huyu amejiongelesha, of which hatuwezi mblame.
Na pia hakuwa na ukweli, Sheila kumwambia kenye kinaendelea.
Hakumwambia ukweli. Naona. Hukuambia hata wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu wako mbali sana na hapa penye niko.
Ama pia umetorokea tu huku?
Hapana.
Pia mimi namshuku.
Wewe umemaliza ukweli, umemaliza shule?
Msichana mdogo sana.
Namba ya mama yako iko wapi tumuulize kama umemaliza shule ama bado?
Mangu ana simu.
Kwa hiyo pia umeanza kudanganya.
Huyu hapana, mimi namshuku.
Nzuri tu atakuona kwa hii video. So hatukuwa tumekujia hii kesi. Lakini kama bado tunaweza kutafuta, tunaweza watafuta, lakini so far let's do hadi yenye kenye kimetuleta, si ndio? So haya sasa, so prepare twende, kama ni kuchukua kitu, kama kufanya nifanya, twende basi.
Fungeni mlango.
Prepare twende, mtupeleke tuone.
Sawa.
Tunaweza anza kwenda kutafuta Sheila. Mfanye Uko na mic yangu huko.
Niwapatie hii simu.
Sasa tunaongea hapo, ukinizengenya ndasikia ama tu nimesikia tu nizengenye.
Kito, Niwapatie simu yao ama nikae na
Amekuja kufanya nini?
Kama unataka unirekodi usi.
Ati wanatafuta rafiki yako.
Si nilikwambia mimi sina rafiki.
Wewe ni twende wakae naye.
Hebu tufunge mlango tuende.
Funga, funga, funga nyumba yenu twende.
Twende.
Funga. Funga, umeweka kifuli ama huko naona watu hawawekangi vifuli vile. Sawa. Ilikuwa mbali ama ni hapa tu?
Ni hapa tu karibu.
Alikuwa tu hapa? Si mbali. So, mnaonaje? Na umechoka, hata mimi nimechoka.
Mchoka. Hii ni safari ni but tusikufe moyo, twendeni.
Twende bwana, tufanye shughuli yenye imetuleta huku.
My people, mimi ndawaambia hivi, hata nikae tu hapa niwaambie, nimechoka sana. As we continue on supporters. Oh, as we continue manze, as team, unaniwekanga unavalishanga ndani inakuja hivi. Okay. As we continue manze, supporters pale kwa YouTube channel yetu, we have started doing our advertisement manze. Kama unaweza tupea job ya kuadvertise, our number is on the screen there at Kito Smart KE TV. Unatupigia simu, you can advertise your business, eh? Kuna mwingine akatuambia hivi, from what? From local manze to what? Global. Tunaweza piga business yako tuweka advertisement pale tukuadvertise kama uko na manyumba, uko na mashamba, uko na credit. Yani uko na anything yenye unaweza advertise, hata kama ni magari, kama ni wewe tupe ile advertisement manze. Tutakuja hapo tutapika kazi yetu fresh, kazi safi. Hiyo pande ingine ya hiyo on a very affordable price manze. Nasikia nimechoka sana, lakini siwezi acha hii mission. Nataka tutoke sasa, hata kama bado niko na homa. Tuingie kwa hii mission ya kuweza kwenda kutafuta Sheila, na tunasema God is good all the time and all that is God, that is nature. Okay, nani anajua kuomba hapa? Mama, si tuombe.
Sema Mashila tuombe.
Si unasema Mashila tuombe. Kuja tu tuombee tukiingia kwa hii mission ya kutafuta mtoto. Tuombee tu tuingie kwa mission tutafute Sheila. Kwa sababu
Aya, tufunge macho tuombe.
Tufunge tu macho na tuombe kwa sababu tunaingia tuombe Mungu.
Our dear kind and heavenly Father, we come before you this afternoon. Thank you for your gracious love. Thank you for the gift of life. We thank you for each and everything that you have made possible for us. We thank you for your comfort. Thank you for the times that we needed you. You are there for us. We ask you to be with us through this journey to find Sheila. We ask for your journey mercies. We ask for your protection wherever that child is, my God. We ask for your hand and mercies to protect her, my God. Whatever is against her, whatever wants to destroy her life, my God, we rebuke it in the name of Jesus Christ. And I say all this in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen. Yes. Sasa tunaweza elekea. Kumbe unajua kuomba? Hiyo mtu mwingine alisema kizungu yako si ya form 2. Wewe unatudanganya, wewe ulifika university. So tuende tu direct. Anatuona sisi kama tujawahi soma. Anatubeba sisi watu wa form 2, sasa anaona sisi pia ni anaona akili yake inalingana na yetu. Kuna haja tuendelee kurekodi ama tukate kwanza? Wewe ndo unatupeleka. Kuna haja tuendelee kurekodi ama tu nini?
Unajua tujui
Na hujairudi huko ukamuona tena? Hujairudi huko ukamuona tena? Kuna haja tuende tukirekodi ama tukate kwanza?
Tukate kwanza, tukate hata tujue place yenye tunaenda.
Ndo tukikaribia ndo tuanze kurekodi, si ndio? So acha mimi nimalizie hii, nifunge hii hapa. Ndo tuseme, so whichever time manze you have been watching at Kito Smart KE TV, tupe wazo lako ni lipi? Hii ndo masaa na hii ndo wakati tumeweza kwenda kutafuta Shilar, cause mzee amekasirika na akaenda akasema tunambeba ujinga. Yeye kenye anataka mtoto wake. Na hata mimi naumwa na kichwa. Si feel poa. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.